Naitwa Anna Fadhili Ngomoi. Tangia nimfahamu ni muda mrefu sana. Ilikuwa mwaka 2005 kumfahamu kama kumfahamu. Ni kwenye vikao vya ASA. Yeye alikuwa form 5, mimi nilikuwa form 1. Mimi nilikuwa ni katibu wa kanda ya Morogoro, yeye alikuwa mwenyekiti wa kanda ya Dar es Salaam. Ya, kila mmoja alikuwa anaimba kutokana na ASA yake alipokuwa. Baada ya hapo kwa kweli tulikuwa tunaonana tu kwenye mikutano, japokuwa nilimuona kama miwili maana alimaliza form 6. After that sijaonana naye tena zaidi ya message tu zile za kawaida za Sabato za Ijumaa. After that ndo tukaja kukutana tena Arusha, ambapo mimi nilienda kuajiriwa na serikali 2015 kama mwalimu wa sekondari, yeye nikamkuta kule ni daktari. Yeah. Tukawa tunaendelea kufahamiana kama kaka na dada. Yeah. Kwa neema ya Mungu, familia yangu itakuwa kwanza ni watu wa Mungu, watumishi, kwa sababu wote tunafanya kazi kanisani, tu waimbaji na bado tuna majukumu mbalimbali kanisani. Kwa hiyo tutakuwa ni familia ya Mungu, lakini kwa upande mwingine tunahudumia jamii, kwa sababu mwenzangu ni daktari, mimi ni mwalimu. Niwaambie tu kila mtu ana muda wake kwa Mungu. Mungu anatoa kila jambo kwa mtu kwa wakati. Kwa hiyo mwenzako ukiona limepita ujue la kwako linakuja.